Lakini kuna kipindi niko hapa, kuna kipindi nitashuka chini. Lazima tutambue kwamba binadamu wote ni sawa. Na we kama ni msomi utaenda kitaani na elimu yako ya degree ya masters au PhD, lazima ujue na utambue ya kwamba ili chama chetu kipate kura nyingi za kutosha, ni lazima sisi tujione tuko sawa na ule mtu ambaye hata hajasoma. Sawa sawa. Yaani wewe ukitoka hapa na elimu yako, it's either degree au ni masters, ione ni mtu wa kawaida kama yule aliyopo huko chini. Tukufanya hivyo na mkielewa hilo, tutakipambania chama chetu na tutaenda kushinda, kwa sababu tutajiamini wote ni sawa na mapambano tutayafanya kwa usawa na kila kitu kitakwenda vizuri. Lakini ndugu zangu, maadili, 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 maadili. Maadili, unajua ni lipi jema ulifanye, baya ni lipi nilikatae, kwa misingi ya kwamba kizuri kifanye kwa uzuri na namna inavyotakiwa kufanywa, lakini kibaya waachie watu ambao wameona ni kibaya na kinaweza kuwasaidia kukifanya. Mimi naamini hapa kuna watu wana mipango ya kuja kuwa viongozi wakubwa kwenye taifa letu la Tanzania. Leo hii katika maisha yako ulipo chuoni na unapoendelea kusoma, ukimess up kwenye maadili, kuna kitu kitakutafuna mbele ya safari. Natolea mfano, mathalan, imetokea una furaha zako, unafurahia na yule unayeona anafaa, mkapigana picha ambazo sio nzuri zikatunzwa, unataka kuja kugombea, watu wanatoka na picha zako wanasema hafai, hana maadili mazuri. Tunaelewana? Wanazita connection. Kwa hiyo tuna namna ya kupinga hivyo vinavyoendelea kwa kuwa na maadili bora na maadili makini. Kama mpo kwenye faraga mnaendelea, ya faraga yakae kifaraga, yasije duniani tukaweza kuyaona. Kuna siku atakukwamisha unapotaka kwenda mbele katika safari yako. Na maadili yetu wa Tanzania jinsi yalivyo, Juma hawezi kuwa na Juma, Asha hawezi kuwa na Asha kwa minajili ya kuwa pamoja, lakini Juma anaweza kuwa na Asha na Asha anaweza akawa na Juma na kila kitu kikaenda vizuri. Kwa hiyo tujikite katika namna ya kwamba kupinga Juma kuwa na Juma katika jambo la kuunganisha, na Asha kuwa na Asha katika jambo la kuunganisha, kwa maana ya kwamba sio maadili yetu ya Kitanzania. Tupinge vikali yanayoendelea, tupinge vikali ambayo tunayaona huko, ambayo hayapo katika maadili yetu, hayapo katika desturi zetu. Na kama mnakubaliana mimi, makofi kwa ajili ya maadili. Ndugu zangu, tunajua higher learning institutions zina kazi za kufanya training, wakati mwingine zina kazi za kufanya research na kazi nyingine ambazo zina minajili kwenye taifa letu la Tanzania. Tunaamini juu ya elimu mnazozipata, na elimu hizi tuzitumie katika namna ya kuweza kulisaidia taifa la Tanzania kuweza kupiga hatua. Na wewe kama umebahatika kuwa kwenye Chama cha Mapinduzi au kiongozi au mtu gani, Chama cha Mapinduzi tuna mambo yetu ya kivikao. Tafuta kitu jema, kitu kizuri, kishauri kwenye kikao, jambo liweze kwenda vizuri. Kwa mna kazi ya kufanya tafiti zitakazoweza kuendelea kusaidia viongozi wetu wa taifa letu la Tanzania. Wanaamini juu ya uwezo wenu na wanaamini juu ya ushauri wenu kwa viongozi wetu kwa kufuata ustaarabu na mambo yalivyo mazuri. Hebu jipigieni makofi ndugu zangu. Hayo sio makofi ya watu wenye afya, ongeza makofi ya kutosha. Na makofi ambayo nikisema mpige na maanisha ni makofi yenye afya. Hebu gonga tena makofi niyasikie. Exactly. Sasa ndugu zangu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama bingwa mahiri na jemedari wetu, anawapenda sana vijana wa Kitanzania. Hebu mpigieni makofi kwanza. Unajua anawapenda kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo anaona akikaa au Watoto wake wakipata kitu fulani, ambao watoto wake ndio nyie, mnaweza mkapigisha mbele hili taifa kwa hatua nyingi. Rais anawapenda kwa minajili gani? Ni mtu ambaye anawasumbukia asubuhi na mchana, anawasumbukia usiku mzima mama wa watu kuhakikisha kwamba vijana wake tunakuwa vizuri. La kwanza, kama ni mashahidi na mnafuatilia kwenye vyombo vya habari mtakuwa mnaona Mheshimiwa Rais ametoa ajira nyingi kwa vijana. Ajira hizo zinahusu ndugu zetu, ajira hizo zitaenda kutuhusu sisi tulioko hapa tunapokwenda huko mtaani, na ajira hizo zitahusu watu wengine ambao penginepo hawapo hapa. Kwa yule mama anafikiria kwa namna ya vijana wake wa Kitanzania kuwa na mwelekeo mzuri na kuwa na uchumi ulio bora. Na kwa namna hiyo kuna ajira anazozitoa za moja kwa moja. Mtakumbuka kipindi cha nyuma hapa alitoa ajira 9,800. Mtakumbuka juzi juzi ametoa ajira 21,200, jumla ajira 31,000. Mungu awape nini zaidi ya upendo Mama Samia? Hebu mpigieni makofi. Kwa ni mtu ambaye anatamani kuona vijana wake wa Kitanzania wanakuwa na hali iliyo bora na makini, lakini akasema haitoshi, wanaomaliza vyuo sio wote watakwenda kupata ajira. Akazungumza na wakurugenzi wake nchi nzima, akawaambia naombeni zile 4% muwape vijana kwa wakati na namna inavyohitajika. Katika zile 4% za kuunda vikundi vikundi, alijua kuna watu watatoka UDOM, watatoka mipango, watatoka chuo cha CBE, hawatopata ajira anazozitangaza yeye. Kwa misingi hiyo, wale watu wanatakiwa kujiunga vikundi vikundi, waombe pesa na waweze kufanya kazi. Huyu ni mama anayezidi kuwaangalia vijana wa Kitanzania na kuona namna bora kuweza kuwasaidia. Lakini isitoshe zaidi, anapotembea huku na kule na kwenda kule, anarudi na fursa na anaongea na wawekezaji, njooni mwekeze katika taifa langu la Tanzania, akijua ya kwamba vijana wake mtakwenda kuwa vizuri na ajira zinazopatikana zitakwenda kuwanufaisha wote. Hebu jipigieni makofi na mumpigie makofi Samia Suluhu Hassan. Mama ameonesha kwa namna ya kitofauti ni namna gani anaweza kuwasaidia vijana wa Kitanzania. Na mimi kwa kuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, tunayekutana naye kwenye vikao mara kwa mara, akizungumza unamuona kabisa anaonesha kuwapenda vijana wa Kitanzania. Na mimi naendelea kuambia, niaminini mimi kwa sababu nawakilisha kwenye vikao vikubwa, niaminini nawaambia rais anawapenda, na mengine nayazungumza kwa ajili ya maslahi yenu vijana wa nchi nzima, na mpigie makofi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini ndugu zangu, naomba niwaambie kitu kimoja. Iko miradi mingi ya kimkakati ambayo anaendelea nayo. Akiwa msaidizi namba moja kwenye awamu ya 5, alihakikisha kuna miradi mikubwa ya kimkakati itakayowasaidia Watanzania kwa kumshauri mtangulizi wake. Ameshauri imefanyika miradi mingi mikubwa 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 mikubwa, ikiwepo bwawa la Mwalimu Nyerere litakaloenda kuleta wati 2115, wati ambazo zitaleta umeme mwingi wa kutosha. Umeme utakuwa unapatikana kwa kila mahala, viwanda vitajengwa vingi na vya msingi, na hapo vijana wake wa Kitanzania wataweza kwenda kupata ajira na mambo ataweza kwenda kuwa vizuri. Lakini katika awamu yake ya 6 kama kiongozi namba 1, akaona awamu ya 5 nilipambana kushauri na nikafanya mambo yakawa makubwa, saizi na mimi niendelee na miradi mingine ya chini ya kimkakati. Akaleta shule nyingi, akaja akasaidia zahanati nyingi, akaja akasaidia vituo vingi vya afya. Huyu si mwingine ni Samia Suluhu Hassan. Mumpigie makofi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa namna ya kitofauti, Madarasa zaidi ya 23,000 tumeona katika kipindi cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini tumeona mabweni zaidi ya 170 nchi nzima ya kijani.
Lakini vyoo vya madarasa yale matundu vimejengwa 568. Ni nani kama Samia Suluhu Hassan? Hebu chapa makofi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa ndugu zangu, tuna hali, morali na namna njema ya kuendelea kunadi na kuwa kalimani wema kwa kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais. Hapa tutatoka tutakwenda kwenye wilaya zetu. Hapa tutatoka tutakwenda kwenye mikoa yetu. Lazima uwe mkalimani. Kwenye wilaya yako pointi mambo aliyofanya Mheshimiwa Rais. Sema mama ameleta shule kadhaa katika sehemu yangu niliyopo, nina hakika mama kafanya vizuri na mama tunaendelea vizuri. Sema mama amejenga mabweni kadhaa, hili jambo linakwenda kuwa vizuri. Katika miradi ya wilaya, mambo ya maji, semeni, hongereni Mheshimiwa Rais, kuweni wakalimani. Wakati mwingine hawezi kuzungumza miradi ya nchi nzima, miradi ni mingi, na kama vijana ndio walinzi wa chama chetu Mapinduzi na ndio walinzi wa serikali, tunahitajika kuvisema hivi vitu bila ya kuogopa. Sisi ni maskari, lazima tuwe mstari wa mbele, lazima tuseme mheshimiwa kafanya moja, kafanya ya pili, kafanya la tatu. Kwa kusema hivyo, tuna uhakika wa chaguzi ya mwaka 2024 ya serikali ya mitaa na vijiji, na tuna uchaguzi wa mwaka 2025, uchaguzi mkuu ambao tutapata madiwani, wabunge na mheshimiwa rais. Kwa hiyo tuna kazi nzuri ya kufanya ya kuendelea kutamani chama chetu kiendelee kushika dola. Na mimi nataka niwaeleze na niwaambie wasomi na msio wasomi mlioko hapa, hakuna mbadala wa Chama cha Mapinduzi. Hakuna mbadala wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza ni chama chenye falsafa za kitofauti, ni chama ambacho kinasaidia Watanzania kutatua shida zake. Na kwa mambo tulivyoyafanya yalivyo mengi yanavyoendelea hivi, tuna uhakika wa 24 kubutua vizuri, tuna uhakika wa 25 kubutua vizuri, lakini hatutobutua vizuri kama ninyi msipotusaidia kubutua kwa namna ya kusema haya yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Samia Suluhu Hassan. Mpigie makofi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. 25 mimi naamini ni kama Mayele, tunafunga goli vizuri kabisa, yaani ni mwendo wa pa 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 pa, au kama sio kama Mayele ni kama mnamuita Sakho, mzee wa kuchezesha hivi, sawa sawa. Kwa mimi naamini 25 tunapambana na jambo linakuwa zuri. Sasa ili tushinde kama Mayele, ili tushinde kama ndugu zetu wa Simba, ni lazima tuhakikishe ya kwamba tunasema haya yanayo.